Msanii wa Bongo Fleva anayefahamika kwa jina la Abdulaziz Abubakari maarufu kama Dogo Janja, ambaye kwa sasa anagombea udiwani katika kata ya Ngarenaro jijini Arusha, anadaiwa kumjeruhi mwanafunzi kwa risasi kuwa alitaka kumvamia akiwa anashuka kwenye gari jijini humo. Familia ya mwanafunzi huyo iliyotambulika kwa jina la Bakari Halifa anayesoma kidato cha nne katika shule ya sekondari Sombetini jijini humo, ikizungumza na vyombo vya habari Agosti 24, 2025, imesema majira ya usiku Agosti 23, 2025 wakiwa nyumbani ilisikika milio ya risasi mara tatu na kelele za watu, na waliopotoka nje wakakuta mwanafunzi huyo akiwa anatokwa damu nyingi mguuni. Aidha, familia hiyo inasema kuwa mwanafunzi huyo akiwa na wenzake wakielekea kula chakula kwa ndugu yao aliyopo jirani na kwa babu yao walikutana na msanii huyo sehemu ambapo amekuwa akionekana kuja mara kwa mara, ndipo tukio hilo likatokea kwa madai walitaka kumvamia msanii huyo.
Naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ndo mdogo wangu amepigwa risasi. Jana alikuwa anakuja nyumbani kule nyumbani kwangu, maana ndo wanakujaga wanakula afu wanarudi kwa babu. Sasa wakati nipo ndani nilikuwa naangalia TV kidogo, nikasikia milio ya risasi zimelia tatu. Nikamwambia mume wangu kwamba hebu stopisha kwanza movie, akastopisha. Nikamwambia mbona nimesikia kama kelele, nikasikilizia kidogo nikaona kama kelele zimetulia. Ila mimi roho yangu ikawa imekuwa nzito, yani kabisa nahisi tu hofu tu. Wakati nimekaa akasema mbona afiki, ambaye ni wadogo zangu. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye yuko polisi naye ameshikiliwa. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sijamaliza kuita. Namsikia anaikuja kwa kukimbia, anaita Chale Chale, njoo huku msaidie babu Bakari amepigwa risasi na nani? Na Dogo Janja. Mimi alivyosema vile nilijua labda ni Dogo Janja amevamiwa na watu. Labda ndo naye katika wakati anapita imempiga risasi. Wakati tumetoka nimebeba mtoto nimekimbia huko, anasema kwamba Dogo Janja akampiga, akasema alikuwa anamvamia eti kwamba wanamkaba. Na kama kumkaba sio kweli, maana mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua. Ndio mpaka nakuja hapa namkuta anavuja risasi. Mwingine alikuwa amekimbia, maana walikuwa kwa wawili. Huyo mmoja amechanganyikiwa. Wamemtafuta mpaka saa 7 ile ndo saa 8 kasoro ndo wamempata. Bakari hapo tunamwangalia anasema tu, mimi nimesikia kama baruti. Yeye alikuwa anajiona yupo sawa kabisa, maana alisema tu tukamtafute Lau. Kaambia wewe nenda kwanza ndo hospitali. Kwa sababu umepigwa risasi Lau ndo akaondoka naye ampeleka hospitali. Tukawa tunaendelea kuwasiliana nao.
Ilikuwa ni saa ngapi sasa?
Ilikuwa ni saa 4. Yaani mpaka hiyo muda wanaondoka naye ni saa 5 tuseme mpaka ameshafika muda. Lakini tukio mzima ni saa 4.
Mlivyotoka nje mliona nini na Dogo Janja alikuwa wapi na alikuwa ameshika nini?
Alikuwa ameshaondoka. Huyu alikuwa huko nyuma mamangu mdogo, maana namjua, alimwambia Dogo Janja, mbona umempiga mdogo wangu risasi? Hadi anasema kwamba babu anasema Dogo Janja akamwambia wewe si Aisha wewe. Alafu wakaondoka. Baada hapo ndo wakamchukua wakampeleka hospitali. Baada ya hospitali walikuwa wameenda huko. Wanasema walipofika pale wakaandikisha, wakapewa PF3 pamoja na nani, wakaenda hospitali. Sijajua ni hospitali, hata sijauliza mpaka sasa kwamba ametibiwa hospitali gani. Baada ya kufika hospitali wakasema kwamba wale ambao na maskari akishatibiwa wapigie simu ili wachukue gari waje kumtafuta Dogo Janja. Lakini wanasema walipomaliza kutibiwa, walipompigia simu maskari akamwambia njooni kwanza kituoni. Walipofika pale kituoni wakaambiwa subirini hapo tutatafuta gari. Akasema wakatoka maskari yule ambaye mmoja anasema anataka kutafuta gari. Walivyotoka wamerudi, akasema wanataka, wakaambiwa hapo mtakuwa mshikiliwe, maana hii kesi huyu ndo kibaka alitaka kumkamata nani, wamkabe Dogo Janja, kwamba wakatakiwa waweke wote ndani. Yeye mume wangu akasema kwa sababu anaenda kazini na kujielezea ndo wakamwacha yeye arudi, lakini wale wengine wakaachwa pale.
Kwa hiyo baada ya hapo mdogo wako yuko wapi sasa?
Yuko polisi mpaka sasa hivi.
Yaani yeye ndio ameshikiliwa.
Yeye ndo ameshikiliwa pamoja na huyo mamangu mdogo. Hata hatujawaona, tumeenda pale hata hatujawaona.
Mkifika
Hatujawaona.
Aha, lakini kwa kuambiwa labda
Hatujaambiwa chochote, maana hata maskari hamna, hatupi ushirikiano wowote. Tumefika pale chakula tumeweka pale, akasema bakini mmoja mnakuja wote wa nini? Akabaki mmoja ambaye anaambiwa aonje chakula. Kwamba atakayeonja. Akaenda. Basi tukaisungia tukafukuzwa nje.
Mamako mdogo kwa nini alishikiliwa?
Sijajua sasa kwa nini ameshikiliwa. Maana wameambiwa eti kwamba kwa sababu kesi ilivyogeuka kwamba wadogo zangu ndo walitaka kumkaba Dogo Janja. Kwa hiyo wameshikiliwa sasa, ni kwa sababu gani wamewashika? Hamna maelezo tuliopewa.
Kwa hiyo manake wamebadilisha kesi sasa.
Kesi yeye imegeuka. Sio kwamba tena wadogo zangu ndo wana haki, haki imegeuka. Wenyewe ndo wana makosa. Mimi nimeona shimo hapa moja, lakini nilisikia risasi tatu zimelia.
Unaiomba nini serikali juu?
Itende haki, haki iangaliwe upande wa haki. Wasiangalie sababu tu ni viongozi au kwa sababu ni superstar. Itendwe haki pia na kwa wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wala si mwizi. Wala hajaikuwa mwizi.
Kwa mwizi. Kwa jana nilijua wameniulia wadogo zangu. Wadogo zangu mimi nawategemea na baba yetu anatutegemea sisi na wadogo zangu kwa ndo watu tujilee sisi wenyewe.
Vijana walikuwa wanakuja kwako nyumbani kufanya nini?
Kula maana wakuja wanasema waje kunapika kula wanakula na kuja kulala kwa babu yao.
Kwa hiyo walikuwa wanatoka kwa babu wanakuja.
Wanakuja kwangu na ni hapo njiani. Na kama wamemkaba au wamemzuru basi ingeonekana sehemu alipomzuru. Na kama kweli kakamata vibaka kwa nini akimbie yeye, si angebaki? Na hapa ni mtaani kwa watu, afu huyo tunayemuuliza huyo ambaye ndio alikuja hapo kwake, alikuwa naye atujibu vibaya. Maana tulivyomgongea geti anatoka mnataka nini? Huyo dada. Tunamwambia anasema kwani mimi nahusikania huyu nimewatuma. Akasema mimi ni kiongozi. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni kiongozi ndo anaweza kutumia kiongozi chake uongozi wake kwa kokote yani.
Mimi niko hapo ndani kwangu nazunguka naingiza vitu, nataka kunini, nataka kufunga mlango nilale. Mara nikasikia mlio wa risasi moja pa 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 kwenye juu ya bati langu. Nikasema mbona hii ni risasi? Nikapuuza. Nilipopuuza mara kidogo nasikia mbona mnataka kuniua? Mbona mnataka kuniua? Wanamkimbiza. Mimi sijajua wanamkimbiza nani. Si ndio nikasema mimi nikafikiri labda ni mtoto wangu anatoka kazini. Si nikatoka haraka haraka nikatoka haraka haraka nikafungua geti. Nilipofungua geti, mbona mnataka kuniua? Mbona mna mapanga? Mna mapanga, mnataka kunifanya nini? Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya. Akakimbia. Alivyokimbia paka hapa ndo akaja wakampiga risasi ya mguu. Wakampiga risasi ya mguu na mimi nakimbilia namwambia ni nini Boka? Ananiambia si huyu Dogo Janja. Ile nakimbilia hapo kuenda kumwangalia Dogo Janja nimwangalie hivi. Wakapakia na alikuwa na vijana kama wanne. Wakapakia kwenye gari wakapeleka gari paka pale wakageuza wakaondoka. Ndo babu yake akaja, dada yake akamwambia twende tukachukue PO3 twende hospitali. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki? Tukiwa kweli tunafanyiana hivi binadamu kweli tutasonga mbele? Na ni mtoto mdogo bado anasoma. Yuko form 4. Na mamake mdogo alioenda naye polisi wote wamemweka ndani. Wamekataa mzamana kwa sababu gani? Walienda kuchukua PO3 waende hospitali. Walipofika kule na dada yake wote wakawekwa ndani. Hiyo ni haki? Tukiwa binadamu tunafanya namna hii kweli tutasonga mbele? Tukiwa tuna huruma kweli kwa sisi tuonene huruma kweli hapa duniani tuna wanaua wananchi.
Kwa upande wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema tukio hilo limetokea Agosti 23 majira ya saa 5:30 usiku wakati msanii huyo akiwa anashuka kwenye gari na kutaka kuvamiwa na vijana hao kwa silaha za jadi na msanii huyo kufyatua risasi huko katika kata ya Sombetini jijini humo. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi kuhusu tukio hilo umebaini kuwa mtuhumiwa alikuwa akijihami. Taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha SACP Justin Masejo zimesema kuwa kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, wakati Abdulaziz mkazi wa Levolosi alipokuwa akishuka kwenye gari alidai kutaka kuvamiwa na Bakari akiwa na mwenzake akiwa na silaha ya jadi. Hali hiyo ilisababisha mtuhumiwa huyo kutumia silaha aliyokuwa nayo na kumpiga risasi Bakari. Hata hivyo, polisi mkoani Arusha wamewakamata watu wawili kuhusiana na tukio hilo, wanasema uchunguzi zaidi unaendelea. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.